Yes, ni Daily ambapo tunakuwa tunakuletea yale mastori mob ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye kiwanda kizima cha burudani kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na izungumzie Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msemo mkubwa kuanzia siku ya juzi kuamkia jana ulikuwa kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unafahamika kwamba nitakukera zaidi. Ni hashtag ambayo imetoka kwenye lebo moja kubwa sana nchini Tanzania, na izungumzia WCB. Lakini kikubwa zaidi nilikuwa ni kwenye mwendelezo wa kuzindua kipindi chao kipya pamoja na watangazaji wao wapya. Lakini story zilikuja kuzuka mara baada tu ya kutambulishwa mtangazaji mkubwa na nguli kwenye miondoko ya taarabu au mambo ya pwani, namzungumzia Dida Shaibu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha Times FM na muda huu hapa tayari yupo kwenye kituo cha Wasafi FM. So stories zikawa nyingi sana mitandaoni kwamba Diamond amemuiba ya Dida. Diamond amekuwa na tabia ya kuchukua watangazaji kwenye vituo vya watu vya radio, labda dhumuni lake ni kutaka kuvunja sijui radio nyingine, lakini stories zikawa nyingi sana. So Dida naye amefunguka kuhusiana na story hii hapa. Je, Dida, Diamond amekuiba?
Asimsingizie, ni makubaliano, ni watu ambao wamekaa chini, sijakurupuka na ni kazi na maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Umeona, atabaki kuwa CEO, atabaki kuwa mdogo wangu, nitabaki kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo mimi mtu akisema kaibwa, yani atasemwa mengi. Mimi najua watu wanaendelea kuongea, wataendelea kuongea, wasiache kuongea. Kila wanapoongea sisi kwetu sifa zinaongezeka. Sijaibwa na watu hawezi kuniiba, ila nimekuja kwa matakwa yangu mimi mwenyewe.
Yes. Ni sauti ya kwake Dida, amejibu yale maswali mengi ambayo watu walikuwa wanaulizana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana kwamba yeye sijui ameibwa, amechukuliwa. So umeweza kumsikia kwamba amesema yeye hakuibwa, lakini watu waliamua kukaa chini, wakapanga mipango, wakalipana fresh, na vitu vingine vikiendelea kaa hivyo. Kikubwa tu zaidi muendelee kumsupport huko ambapo tayari amehamia kwa sasa, na muendelee kukipokea kipindi chake kipya kupitia Wasafi FM. Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na burudani pamoja na sport. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Nyuma ya kamera yuko mwanangu mwenyewe The Wonder Kid.